Sasa tumetengeneza fund maalum kupitia kwa sheria ambayo itashughulika na magonjwa haya chronic, na hakuna mtu ataambiwa huna pesa ya kwenda hospitali kwa sababu ugonjwa yako ni chronic. So we are reorganizing the whole space. Ya tatu ni mambo ya masomo ya watoto wetu. Hapo nyuma tumekuwa na matatizo, tulikuwa na shida na CBC, wazazi walikuwa wanalalamika hawajui mpango iko namna gani. Sasa tumeinyorosha vizuri, tumeelewana na stakeholders wote, na vile vile ile gap ya elimu ya walimu hasa, tulikuwa na gap kubwa ya walimu, tunazidi na kupunguza. Mwaka huu for the first time tumeajiri walimu 56,000 wapya. Katika manifesto yetu tulikuwa tumesema tutaajiri walimu 110,000 to close the gap. We have done half this year. Mwaka ujao nitafanya another 25,000 na hiyo mwaka inayofuata nitamalizia so that we have 110,000 teachers hired to close the gap, ili kila mtoto akienda shuleni apate masomo. Na vile vile tumekuwa na matatizo katika university. Hapa Moi University tumekuwa na matatizo makubwa. Kule Eldoret University, Egerton, all our universities ilikuwa na madeni karibu bilioni 60, bilioni 70, kwa sababu ile funding model ambayo tumekuwa tukiendesha nayo ilikuwa inasababisha ma university kukosa pesa. Sasa tumetengeneza funding model mpya, tumeketi chini na universities, vice chancellors, boards, councils, tumekubaliana. And going forward we are implementing this year. Tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa hiyo sekta ya elimu ya TVET na university from about 44 billion mpaka 86 billion ambayo itasaidia kusomesha watoto wetu. So tunataka kusukuma hiyo maneno kwa sababu why, na mimi nashukuru Bishop alisema we are spending a huge budget kwa mambo ya masomo because masomo ni ya muhimu. Mwaka huu tunatumia bilioni 630 kwa mambo ya masomo ya watoto wetu kutoka chini, na it is the right investment kwa sababu nchi yetu ya Kenya, ile rasilimali kubwa tuko nayo ni human capital, ndio inajulikana the whole world. Wale wanatuletea pesa nyingi kufikia leo Kenya tunapata shilingi bilioni dola bilioni 4, almost 500 billion kutokana na Wakenya wanafanya kazi nje ya Kenya. Nia yangu ni kuongeza hawa watu wanafanya kazi hiyo watuletee trilioni 1 kila mwaka ikuje Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na njia ni kuhakikisha kwamba we have the best human capital tukianza na masomo. So the investment we are making in education is so that we can create the correct human capital to drive the development of our country. Mambo haya ya elimu tumeyaweka kipao mbele na tunashirikiana, and I want to thank the church for being our partners katika kusukuma hiyo maneno. Ya mwisho ni maneno ya ajira. Tuko na vijana wengi, vile askofu amesema, wale watu wanafanya kazi ni wachache. Ni vipi tutahakikisha ya kwamba tunaongeza watu wenye mapato, wenye wako na income, wenye wako na ajira? Na ndio sababu mmesikia gavana wetu hapa akisema katika program yetu ya housing. Program yetu ya housing sio sana sana manyumba, ni sana sana ajira. That is what we are targeting. Mpango yetu tukijenga nyumba 200,000 kila mwaka vile tuna kadiria. Tuta